Tanzania nyumba tena. Leo tuko na miongoni mwa kazi bomba sana ya pa cha msingi. Endelea kukaa nasi, kuendelea kuungana nasi ili uweze kujipatia tamthilia bomba sana ambazo zinakuwa zimekaa kitaalamu zaidi. Ikiwa ni mapema tu mwaka 2022 ndio tamthilia bomba ilipotoka rasmi, lakini leo nafanya recap na Falu kutoka GC Production pale. Leo tuko na kazi bomba sana ambao wanasema Megan, lakini mimi kwa ufupi zaidi nitakwambia ni kifo cha mdoli au mdoli wa kifo ndio tutakuwa nayo sambamba kwa wiki. Kwa cha msingi endelea kutupa support, kuendelea kukaa bomba nasi na kuendelea kufuatilia update. Hii hapa series itakuwa na vipande takriban vitatu tu, tutaweza kuimaliza tamthilia bomba sana hapa ambao wanasema ni mdoli wa mauaji na The Chosen One. Wanasema kulikuwa na mtoto ambaye katika maisha yake yote alionekana amepata upweke baada ya kupoteza kitu ambacho aliamini kina thamani sana katika maisha yake, ambacho kilikuwa ni kimdoli kidogo ambacho alinunuliwa na wazazi wake. Hivyo wazazi wake walijikuta wameingia katika wakati mgumu na kuwalazimu kuhangaika kuna huko kuhakikisha wanatafuta mdoli mwingine ambao utaweza kureplace nafasi ya ule mdoli wa awali. Lakini kwa safari hiyo waliweza kupata mdoli ambao ulikuwa ni mdoli wa hatari zaidi, kwani tayari ndani yake ulikuwa kama una nafsi moja ya kikatili zaidi. Ina maana ni kwamba waliweza kununua balaa ambao ilikuwa ni zito zaidi. Sasa ukitaka kujua yote, endelea kuungana nasi katika channel zetu zote mbili kwa kuandika Faru DJ au Movies pale, utakuwa unaenda kupata burudani bomba sana hapa. Naomba tukaianze katika simu ya kwanza tu baada ya kupa mwongozo kidogo ili usije ukajua kwamba maendeleo ya sayansi na teknolojia bado yamekuwa ni kitu ambacho kinapiganiwa sana na binadamu, lakini pia kimekuwa ni kitu ambacho kinachangia hatari kubwa sana katika maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Hivyo leo katika Megan tutaenda kujifunza vitu vingi sana. Hizi kazi zinapatikana sehemu moja tu, wanasema ni DC Production kwa 0686 41 40 59. Story turudisha nyuma kidogo, kuna bibi ambaye alikuwa anaonekana ana urafiki sana na kimdoli ambacho kilikuwa kimenunuliwa special kwa ajili yake, kwani alionekana ndo kitu pekee ambacho anakipenda na ambacho anakithamini sana katika maisha yake yote. Lakini waambia kulikuwa kuna siku ambayo ilikuwa sio siku ya bahati zaidi. Familia hii iliweza kutoka pamoja na yule mdoli pamoja na binti yao wakiwa wanaamini wanaelekea katika eneo moja hivi, lakini njiani waliweza kupata ajali moja ambayo ilikuwa ni mbaya zaidi. Hivyo ile ajali iliweza kusababisha kupotea kwa yule mdoli ambaye alikuwa ni kitu pekee sana katika maisha ya bibi, na ndio kitu pekee ambacho alikuwa anakiona kina usawa na kinampa faraja wakati wote. Basi kutoka hapo story inaturusha katika kampuni moja kubwa sana. Hili ni kampuni mahususi kwa ajili ya kutengeneza midoli ya watoto, yani robot toys, Nafikiri tunaelewa na kizazi zaidi. Basi ni katika kampuni ambayo inaendesha shughuli zake zote kwa kutumia roboti aina ya midoli. Lakini tuko na bibi huyo hapa anafahamika kwa jina la Tesi, naye ni miongoni mwa memba katika kampuni hapa. Leo alikuwa akifanya majaribio pamoja na rafiki yake mmoja hivi ambaye anafahamika kwa jina la Gema. Anasema tumejaribu mara kwa mara kuhakikisha tunakiweka hiki kitu kiendelee kuwa bomba, lakini kimekuwa kina ugumu zaidi. Lakini wakiwa wanaendelea kupiga stori mbili, aliweza kuingia mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Kole. Sasa leo alikuwa akifanya majaribio katika mdoli mmoja hivi ambao wametumia muda mwingi sana kuhakikisha wanauweka sawa na wanaamini endapo project hii itakamilika basi itakuwa na manufaa makubwa sana katika kampuni yao. Basi taratibu waliweza kutengenezea sura maalum mdoli huu na kujaribu kufanyia majaribio kama utakuwa bomba zaidi kwa kile ambacho anakihitaji. Lakini pamoja na kwamba mdoli huu ulikuwa unaonekana bado una nafasi nzuri sana ya juu ya kile ambacho amekifanya kwa muda mrefu, lakini kadri muda unavyozidi kwenda mabadiliko yalikuwa yanaonekana yako sawa ndani ya mdoli. Basi pamoja na kwamba alikuwa anafanya hii project, bosi wao aliweza kuingia na kutoa lawama nyingi sana kusema wanapoteza muda mwingi sana kutengeneza midoli ambayo kwa sasa ipo katika soko la dunia, na wanatakiwa kutengeneze midoli ambayo inapendwa na watoto na sio midoli ya namna hivyo. Wanapoteza muda na gharama nyingi sana za kampuni kwa kutengeneza kitu ambacho hakipo katika soko kwa wakati huo. Bosi wao alilalamika sana kwa kile ambacho wanakifanya, lakini bibi ambaye anafahamika kwa jina la Gema alisema ni lazima tuhakikishe tuwe na uwezo wa kutengeneza bidhaa mpya, na endapo itafanikiwa itakuwa ni nzuri zaidi. Huyu bwana anafahamika kwa jina la Mr. David. Leo kazi ipo kweli kweli babao.
Asema hii project sijaipenda hata kidogo na sidhani kama ina matumaini. Lakini pia ule mdoli ulionekana una uwezo mkubwa sana. Lakini Tala bin Tibo pamoja na kwamba ulikuwa unaonekana una mafanikio makubwa sana kwenye kile ambacho kinafanyika, kuna mambo yalianza kuonekana hayajakaa sawa zaidi kisasi, kwani inaonekana kuna kitu ambacho kilikuwa hakijaenda sawa katika majaribio, hivyo mdoli uliweza kulipuka na kuharibika. Ina maana ile mission ambayo alikuwa anaifanya kwa muda wote ilikuja kuwa ni hasara kubwa sana. Lakini mama ambaye anafahamika kwa jina la Gema anapambana sana hivi kuhakikisha anatengeneza nafasi ya kurejesha furaha kwa binti yake, kwani anaamini binti yake ni mtu ambaye atakuwa yuko bomba sana endapo kitapatikana kitu cha kuweza kureplace ile furaha yake ya mwanzo kabisa. Basi Tala bin Tibo mama anafika katika hospitali moja kubwa sana, na huku ni sehemu ambayo alikuwa amelazwa bibi yule. Leo mama alikuja kumtazama binti yake, lakini binti pamoja na kile ambacho kilikuwa kimetokea kilimfanya awe na msongo mkubwa sana wa mawazo. Hivyo mama aliamua kutoka kabisa nje ya mji kwenda katika eneo lingine kabisa la pembezoni kwenda kuishi na binti yake na kuhakikisha anamtafutia nafasi ya kumfanya asijisikie mpweke zaidi. Lakini kulikuwa kuna jirani mmoja ambaye alikuwa analeta kizaazaa, utakwenda kuona kitakachompata hapo mbele zaidi. Basi baada ya kuingia katika nyumba hii, bibi alikuwa anaonekana bado ana unyonge sana, lakini pamoja na kwamba aliingia hapa kuna vitu vichache ambavyo aliviona, lakini mama pia aliweza kumkataza na kumwambia asishike kila kitu katika nyumba hii. Yote ni hali ambayo mama anahitaji kumweka binti yake ajisikie bomba zaidi na kujisikia sawa zaidi kutokana na yale mambo mengi sana ambayo ameyapitia, pamoja na kupoteza kile kitu ambacho alikuwa anaamini ni kitu cha muhimu sana katika maisha yake. Hii tunaendelea nayo kwenda Tala bin Tibo na tutaendelea kuwekana sawa zaidi. Kwa hiyo usiogope, kaa hapo hapo, tunaunga hapa hapa ambapo tumeishia, hakuna mchezo mchezo tena hapa. Wasema baada ya muda kupita kidogo, mama aliona hali ambayo anayo binti yake ni hali moja mbovu zaidi, hivyo alihitaji kuwasiliana na marafiki zake kama anaweza kupata solution ya kutengeneza mdoli ambao unaweza ukareplace ile nafasi ambayo ilikuwepo kwa mara ya kwanza, kwa sababu endapo kitashindwa kufanikana kitu kama hicho, ina maana binti yake atakuwa katika hali mbaya zaidi. Hivyo aliweza kuwatafuta marafiki zake na kuweza kuwashirikisha juu ya kile ambacho anakiona kinaweza kawa ni msaada kwa upande wake ili kumweka binti yake aendelee kuwa katika hali sawa zaidi. Mama alishaona asipofanya namna ya kuweza kurekebisha mambo, mambo yatakuja kuwa mabaya sana, kwa sababu kwa saizi binti yake anaonekana na msongo mzima sana wa mawazo. Lakini moja kwa moja aliweza kumtafuta bibie ambaye alikuwa anafanya naye kazi katika kampuni moja hivi ya kutengeneza zile toys. Alimwambia kitu kimoja anachohitaji kwa wakati huu ni msaada tu kutoka kwake, kwa sababu hali ambayo anaipitia binti yake ni mbaya sana, na kama kutashindwa kupatikana msaada itakuwa ni mambo magumu zaidi. Basi aliweza kumpa taarifa Tesi aweze kumwambia na Cole kwamba anahitaji kutengeneza kitu ambacho kitaweza kurejesha furaha ya binti yake. Kuchukua muda sana mama baada ya kuwasiliana na marafiki zake wampe support juu ya kile ambacho anaamini ndio kitu pekee cha kumfanya binti yake ajisikie vizuri. Tala bin Tibo alianza shughuli ya kuhakikisha anatengeneza mdoli ili uweze kupata kitu ambacho kitamfurahisha sana binti yake. Aambia, mwanangu, muda ambao umesalia ni mchache sana, nitakuletea kitu bora sana ambacho kitafanya urejee katika furaha yako ya zamani. Na hii wanakuambia mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Sasa ina maana mtoto maisha yake bila toys hawezi kuendelea na maisha, hivyo anaamini furaha yake ipo pale tu ambapo anakuwa amepata mdoli. Lakini kumbuka nimeshakwambia inafahamika kwa jina la Megan ya The Chosen One, wasema ni mdoli wa kifo. Utakwenda kujua mengi sana hapo mbele. Cha hizi tulia, tuendelee kupa burudani bomba sana hapa. Asema alifanya kila namna kuhakikisha wanaotengeneza na kurejesha mdoli ambao ulionekana ndo kitu pekee ambacho kinaweza karejesha furaha kwa bibie. Basi baada ya kuhakikisha wamaliza kila kitu ambacho walikuwa wanahitaji kukiweka katika mdoli hiyo, pia walifikiria na walihitaji kufanyia majaribio kwa mara ya kwanza tu kuona namna gani unaweza ukareact endapo utakutana na binadamu. Lakini bosi aliendelea kupata mshangao sana, kwa sababu safari hii walifanya kama siri kumuonesha bosi ni project gani ambayo ameiandaa. Basi naambia mtoto wa mama ambaye anafahamika kwa jina la Jema na binti ambaye anafahamika kwa jina la Kanzi aliweza kukutana na mdoli na kuanza kupiga stori mbili tatu Motala bin Tibu, lakini mdoli ulikuwa unaonekana huko katika uwezo wa hali ya juu wa kuweza kujibu kile ambacho kinaambiwa, lakini pia kuelewa ni nini ambacho kinaamrishwa. Binti alijaribu kumwambia tu nahitaji unichore mimi. Basi angalia uwezo hapa mdoli baba.
Awambia alimwambia bila shaka naweza nikafanya hicho ambacho unahitaji. Basi Tara bintibu, huyo bibie ambaye anafahamika kwa jina la Megan, yani huyo mdoli, alianza kumchora Kandi, na ambacho anafanya kilikuwa ni kitendo cha ajabu zaidi. Alikuwa ni kama tu anamskani na kuendelea kumchora Tara bintibu, lakini baadaye ubosi alikata tamaa, akaona hiki ambacho anakifanya kimefeli kwa mara nyingine tena, lakini kumbe asijue hiki kiumbe ni kiumbe cha ajabu zaidi, tayari kina kitu kingine tofauti. Waambia baada ya yale maji kumwagikia katika ile picha, iliweza kutokea sura ya bibia ikiwa piwa kabisa, yani bila makosa, yani imechorwa kitaalam zaidi. Ili washangaza sana wengi na walihisi kwamba project yao kwa sasa imeshafanikiwa katika viwango vikubwa zaidi, hivyo kilichobaki ni kuhakikisha wanatengeneza product kama hizo. Lakini mwanamama ambaye anafahamika kwa jina la Kema aliweza kumwambia bosi wake kwa huu mdoli ambao umeutengeneza kwa gharama kubwa, anahitaji kwenda kuishi nao katika nyumba baba. Unaambia chuma ndio hapo inaingia katika nyumba hapa ambayo iko pembezoni zaidi ya mji kwa ajili ya majaribio, lakini kiumbe kilipofika ndani kilianza kuskani kila kitu ili kuweza kupata maelezo ya kina juu ya nini ambacho kipo katika hii nyumba. Wase wa mdoli alikuwa na uwezo zaidi ya binadamu, yani alikuwa na uwezo wa kuskani na kugundua kila kitu ambacho kipo katika ile eneo na kutambua information za muhimu na za siri zaidi. Hawa pasipo kujua kwamba wameshachukua kizaazaa ni kitu cha hatari zaidi katika hapa mjengo ambacho wamekileta, wao wanafurahia. E bwana, hii chuma inafahamika kwa jina la Mdoli wa Kifo ambaye anapigwa live na The Chosen One. Hiyo ni katika sehemu ya kwanza tu. Hebu twende tukutane katika sehemu ya pili kujua ni nini ambacho kinaendelea kujiri katika tamthilia ya bomba sana hapa ambao wanasema ni Mdoli wa Kifo, na hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza tu ya The Chosen One. Let's say chao kwa leo, sina mengi sana ziada katika tamthilia bomba sana hapa. Tukutane katika sehemu safi inayofuata kuendelea kuenjoy burudani zetu bomba sana hapa. Imepigwa live kutoka ZC Production pale Warete. Ni kipindi ambapo bebe baada ya kufanyiwa majaribio akaonekana yuko sawa kabisa na ana uwezo wa kucontrol maisha ya binti ambaye hawezi akaishi maisha yake yoyote bila kuwa na mdoli. Lakini leo katika eneo la meza akiwa anaendelea kupata chakula, bibi alikuwa anaonekana bado ameshakuwa mtaalamu zaidi na tayari amesha kuelewa ni nini binadamu anataka na binti ni nini anakitaka kwa wakati gani. Basi wasema wakati ulienda na nyakati zilisonga zaidi mpaka ilifika sehemu yani wawili hao wakawa wanacheza staili moja maarufu sana hapo, ikiwa imepita hapo nyuma kidogo, ni miongoni mwa staili ambazo zimetrendi sana. Basi kadri siku zinavyozidi kusonga mbele zaidi, maisha ya mabinti hao wawili yazidi kuwa ni maisha ya upendo, furaha. Kumbuka ni urafiki kati ya mdoli na bibi ambaye ni binadamu. Lakini mamake na Kandi alianza kutilia mashaka juu ya kiumbe ambacho amekitengeneza. Anasema sijajua ni nini ambacho kipo katika akili yake, lakini anaonekana na uwezo wa ajabu zaidi, kwani anaweza akafikiria vitu kwa haraka zaidi tofauti na vile ambavyo nilitegemea awali. Sijajua kiasi gani huyu kiumbe tumemtengeneza anaweza akawa na faida kwa upande wetu, lakini nimeanza kupata mashaka kwa sababu juu ya uwezo wake na IQ aliyokuwa nayo inatisha zaidi. Na pale pale roboti ambaye anafahamika kwa jina la Megan anaweza kuchangia juu ya kile ambacho kinaongelewa. Sasa wanajiuliza zaidi, na kwaje huyu robot amekuwa na uwezo mkubwa zaidi kiasi hiki? Basi moja kwa moja sina tudondosha nyumbani, ikiwa ni siku moja alfajiri na mapema, ndio binti alikuwa anacheza mchezo fulani hivi wa kuendaenda vipepeo, lakini kipepeo mmoja aliweza kusogea eneo ambalo alikuwepo bibi ambaye anafahamika kwa jina la Megan. Sasa hebu tazama uwezo wa hiki kiumbe. Hapa aliweza kumskani wa kipepeo na kupata taarifa yake, lakini pia kuna ndege ilikuwa iko mbali zaidi, nayo pia aliweza kuiskani na kujua ndani kuna nini. Yaani sio kitu cha kawaida. Angalia distance ambayo ipo ndege na distance aliyopo mdoli. Nafikiri kuna kitu nakiona cha ajabu zaidi. Asa bibi alikuwa anatafuta kipisi cha mpinde ambao alikuwa amepoteza, anajua amerusha umeenda sehemu gani. Megan aliweza kutambua hiki kitu ambacho kinatafutwa na binti kipo upande gani. Sasa Tala Bintibu alikuwa anahitaji kwenda katika lile eneo na kwenda kuangalia hicho kitu ambacho bibi anakitafuta. Sasa alipofika katika ile eneo akiwa anahitaji sasa kuchukua kile kitu, aliweza kuvutwa na mbwa asiyejulikana ni mbwa nani. Huyo mbwa aliweza kumshambulia sana robot. Sasa zile kelele ziliweza kufika moja kwa moja mpaka ndani baada ya bibi tu kung'atwa, na mama aliweza kutoka Tala Bintibu kuja kuangalia Ken ni nini ambacho kimempata. Ilikuwa ni lawama tu kwa jirani yake ambaye anaonekana amefuga mbwa na kusababisha majanga yote.
Lakini Megan alimtazama kwa jicho la husda, yani la uchungu sana bibi, sijui ni nini ambacho anakifikiria kwa hali aliyokuwa nayo. Tutakwenda kujua mengi sana hapo mbele. Basi tunaambia siku ilipita, lakini Megan alionekana aliendelea kumtazama bibi kwa utala bintibu. Na baadaye pia askari aliweza kufika kuchukua maelezo mbalimbali kutoka kwa mama juu ya kile ambacho kimetokea asubuhi, na hivyo Megan alikuwa akiwa amechili taratibu akiangalia nini ambacho kinaendelea. Aliwaambia usiku huo bibi walikuwa wameshapumzika na Megan aliamua kwenda kufanya kitu kimoja cha ajabu zaidi. Sasa huyu mbwa alisikia kama kuna mtu anamuita katika eneo moja hivi, na taratibu huyu mbwa baada ya kwenda kwenye lile eneo, asubuhi inayofuata ilikuwa inasikika tu tayari ni majonzi kwamba mbwa ameshapoteza maisha. Na yule mama alikuwa analalamika sana kwa sababu aliamini kila kitu ambacho kimetokea kimesababishwa na yule jirani yake tu, hakuna mtu mwingine ambaye anaweza akawa amesababisha kile kitu. Lakini Megan alikuwa bado anaendelea kuonekana anatoa support kubwa sana katika hii familia, lakini kumbuka na kitu cha tofauti ndani ya akili yake ni kwamba huyo sio robot tena kawaida. Basi waambiwe siku ile Megan alikuwa anahitaji kwenda kumaliza mission yake moja maalum sana. Aliweza kumwaga yule bibie ambaye anamlinda na kwenda upande wa pili. Sasa leo bibi akiwa anarejea majira usiku sana katika nyumba yake, aliweza kukutana na mshangao mkubwa sana. Kwanza alikuta ni kama taa imewaka katika eneo moja hivi. Na baada ya kuingia taratibu akuamini kile ambacho anakiona. Alikutana na Megan na Megan amwambia kwa wakati huu utalipa juu ya kile ambacho ulikuwa umetendea. Hakika huyu Megan alikuwa ni kiumbe wa hatari zaidi na mwenye ukatili wa hali ya juu. Hasa unaombea bibi aliweza kunyongwa tu kwa maji. Lakini asubuhi ambayo inafuata afande aliweza kufika katika ile eneo na kuweza kumwelezea huyu mama juu ya kile ambacho kimetokea kwa jirani yake. Hivyo askari amwambia ni lazima awe makini sana juu ya kile ambacho kinaendelea katika eneo hili, kwa sababu hatari ambayo inasababisha vitu hii inaonekana itoki mbali katika mazingira haya, hivyo lazima awe makini kwa kile ambacho anafanya. Na Megan alikuwa anakiona kile kitu. Asa tunachana na story ya siku hiyo, tunaenda siku nyingine sasa. Leo ilikuwa ni sherehe ya watoto katika mji, na Megan alikuwa ametengwa sehemu kama mdoli, na bibi ambaye anafahamika kwa jina la Kendi ambaye huwa analindwa sana na Megan aliingia katika poli moja hivi. Huku ndani ya poli alikutana na kijana mmoja. Huyu kijana alikuwa na madharau sana na alimwambia binti aweze kushika kitu kile, lakini baadaye aliweza kummenya na kumfanya binti ajisikie maumivu zaidi. Kitendo kile wakati anafanya, Megan alikuwa anakisikilizia, yani anakiona kwa mbali zaidi. Hii ilimshangaza sana kijana. Aliweza kumuuliza bibie, una uhusiano gani na hiki kiumbe? Bibie alisema ni robot, sio binadamu tu, lakini yupo kwa ajili yangu. Basi taratibu udogo janja aliamua kufuata ule mdoli na kutaka kufanya madharau ya zaidi. Alichokifanya kilikuwa ni kitu kimoja cha ajabu zaidi huyu mtoto, yaani kwamba aliweza kuchukua huo mdoli na kuhitaji kufanya kitu cha tofauti zaidi. Lakini bibi alijaribu kumzuia kwamba hicho ambacho unafanya kinaweza kuwa na hatari zaidi kwa upande wake, lakini bwana mdogo aliweza kuchukua mdoli na kwenda kuhitaji kwenda kuangamiza. Lakini utajua kitu kimoja cha ajabu zaidi hapo mbele. Basi waambia bwana mdogo baada ya kuweka mdoli chini, alianza kwanza kwa kupunguzia uzito wa mavazi ambayo alikuwa amevalishwa mdoli huo. Hivyo alikuwa anaongea maneno ya kejeli sana, akiendelea kushambulia, akaonyesha madharau mengi sana, lakini ghafla unaambia kiliibuka kizaazaa. Megan aliweza kuibuka na aliweza kumfanya kitu kimoja kibaya sana huyu bwana mdogo. Kwanza alianza kwa kumnyofoa ilo sikio lake na kumpa onyo sana juu ya kile ambacho alikuwa anakifikiria. Na baadaye Megan alimwomba bwana mdogo tu ya kwamba anahitaji wacheze mchezo wa hide and seek, yani kombolela baba. Ehe, basi bwana mdogo akaona hii ni mbaya zaidi, hicho ambacho alikuwa anahitaji ni kuweza kuokoa maisha yake kutoka kwenye hii hatari. Lakini Megan alikuwa ni mwepesi zaidi ya kuwa anahitaji kutengeneza nafasi yoyote ya kumfanya bwana mdogo aweze kutoka salama katika ile pori. Yani kwamba bwana mdogo katika kukimbia kimbia, kwa bahati mbaya bwana mdogo aliweza kubingirika na kuingia katika eneo la barabara, na kwa bahati mbaya aliweza kugongwa na gari. Kile kitendo alikuwa anakishuhudia Megan. Sasa huyu ni mtu wa pili anaweza kupoteza maisha sasa, na vyote vinasababishwa na Megan. Lakini taratibu Megan alikuwa anaendelea kumskani yule bibi na kuangalia kama kuna kitu chochote atazungumza juu ya kile ambacho amekifanya. Ile hali iliweza kumshtua sana huyo mama, akahisi kuna kitu hakijakaa sawa zaidi. Moja kwa moja alienda kuangalia ndani ya memory Ya kumbukumbu ya Megan kujua ni nini ambacho kipo katika ubongo wa Megan. Hapa aliweza kuipata kumbukumbu ya nyuma kidogo, lakini mafaili mengine yote alipokuwa akijaribu kuangalia yalikuwa ni kama amefutwa. Na baadaye kuchukua muda Megan aliweza kuingia pale. Akamwambia kitu kimoja, nini ambacho unakifuatilia kwa wakati huu? Bibi akamwambia, wewe Megan umefika katika hali hiyo? Akamwambia, nafikiri umekuwa na mashaka na mimi, mimi ni mtu poa tu, sina shida yoyote. Basi bibi alihitaji kucheza mchezo mmoja wa hatari zaidi. Alichofanya, alihitaji kwanza kumzima, aliweza kummute Megan, na baada ya hapo alihitaji kumbeba na kumrudisha maabara kwa sababu alishaona hiki kitu kinaweza kawa ni kizaazaa zaidi. Alimwambia njiani mtoto alikuwa analalamika sana juu ya kile ambacho kinatokea. Anasema mama yake amemkosea sana kwa kurudia tena kumnyima furaha ambayo alikuwa ameitengeneza kwa muda mrefu. Basi mama alihitaji kumpeleka mtoto kwa yule mwanasaikolojia ambaye alikuwa ameweza kumtibia bibie kwa mara ya kwanza, lakini bibie anaonekana kuwa tayari kuelewa juu ya kitu chochote zaidi ya kuhitaji tu apewe nafasi ya kukutana na Megan. Unaambia kilikuwa ni kizaazaa kikubwa sana po, na Megan alikuwa ametulia taratibu. Habari zilianza kusambaa katika mitandao mbalimbali na vyombo vikubwa vya habari kwamba mtu ambaye anafahamika kwa jina la David anasema Megan amekuwa ni kitu muhimu sana katika maisha ya watu, lakini pia Megan amekuwa ni kitu ambacho kinapendwa na watoto kwa namna mbalimbali. Na isitoshe pia mtoto aliweza kusimulia vitu vichache tu ambavyo alikuwa ameshare moment na Megan na kusema Megan ni kiumbe kizuri sana, hivyo wanahitaji kuhakikisha wanakiwekea ulinzi na kukiwekea nafasi ya kuendelea kuishi nacho. Lakini hiyo ilikuwa inamshangaza sana mama kwa sababu aliona tayari kuna kitu ambacho kimekuwa ni cha hatari zaidi kutoka kwa huyo Megan. Sasa leo mama akiwa amemfuata bibie, bibie aliweza kumshambulia ili mshangaza sana mama kwamba imekuwaje mpaka imefika stage binti yake anaweza akamshambulia kisa tu mdoli. Hayo mambo hayo. Lakini mama alihitaji kumsikiliza binti yake na kumwambia kitu kimoja tu, jua kile ambacho anakihitaji na nafikiri ni kitu sahihi sana, ataweza kufanya namna kuhakikisha anafanikisha swala la huyu binti yake kupata tena nafasi ya kuishi na Megan. Bwana, kumbuka hii ni sehemu safi kabisa pili ya tamthilia bomba sana hapa ya Megan ikiwa inapigwa kutoka DC Production. Tukutane katika sehemu ya tatu kujua je itakuwaje kwaje sasa kama Megan atapata nafasi tena ya kurejea katika hii familia, na ameshajua huyu mama tayari ameanza kuifuatilia siri yake. Bwana, tukutane katika sehemu ya tatu ili kujua mengi zaidi. Asante sana kwa time yako, usahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe. Let's say ciao ndani ya nyumba tena hapa.